Ulioahirishwa siku ya Jumatatu kutokana na mvutano wa wajumbe sasa utarudiwa Jumatatu ijayo. Hii ni baada ya mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uchaguzi na uratibu Emily Awita kutangaza marudio hayo. Gavana Fernandes Barasa ambaye kwa sasa ndiye kaimu mwenyekiti wa ODM ameunga mkono uamuzi huo na kusisitiza kura ifanyike kwa maelewano au kwa ishara ya mkono badala ya kura ya siri. Barasa aidha ameeleza kukosa imani na usimamizi wa kura hizo kwenye kaunti na kuunga mkono usimamizi wa chama kuteua msimamizi mwingine ili kuhakikisha uwazi na haki katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Nabwera pamoja na baadhi ya wabunge wa ODM Kakamega wamekataa msimamo huo, wakisisitiza kura ifanyike kwa siri.
Na sheria ya ODM is very clear. Kura ni consensus ama show of hands. So wale jamaa vile walitoroka siku ya Jumatatu, nataka Jumatatu tena muonyeshe ya kwamba ODM iko na wenyewe. Sawa sawa? Mtasimama na governor. Tunataka wale ambao wako na mambo ya vyama zingine wakuje siku ya Jumatatu tuwaonyeshe ya kwamba ODM inataka watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanatambua party leader wa ODM ni Baba Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana? So siku ya Jumatatu ni siku ya ukombozi wa chama cha ODM. Mambo ya secret ballot hiyo ni kuibia watu kura. Kama wewe uko na watu unawaleta hapo, tuonane umundu mu. Na sisi tunataka kuambia the ODM National Election Committee, we want you when you call for the next elections, ulete returning officer ambaye ako na uamuzi wa kutosha. We have no confidence in Lawrence Ndombi ambaye amenunuliwa, because wewe kama ni returning officer or the county coordinating member ambao unasimamia uchaguzi, you must be clear and give direction kwa mambo ya uchaguzi. Huwezi kuja unaanza kusema oh, sijui tuende hii, sijui tuende hii. My friend, ODM is very organized.
Wewe ukiwa MP wa constituency unatafuta kiti ya county namna gani? Na wewe ni first term. Yeye ataweza kuacha nyinyi Lugari aende ashughulikie watu wa Khwisero? Ataenda kushughulikia watu wa kule Mumias? Ataenda mpaka Likuyani?
Tuangazie.